السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الكريم المجيب لكل سائل، التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل. جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل. حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافد وحبائل. فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل، ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنزه عن الشريك والشبيه والمماثل. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، وبرسالة الحق حامل، العربي القرشي الأمي الذي لم تنجب مثله القبائل. اللهم صل وسلم على من سلوكه بأمرك مسنون، وأجره عندك غير ممنون، وطريق الجنة باتباعه مضمون، وعلى الصحب والآل ومن إذا ذكر الحبيب عندهم عليه يصلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika miongoni mwa nyumba zake tayari kutekeleza ibada tukufu na muhimu ya salatul Jumaa. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Ikhwata al-imani wal-Islam, tukiwa tunaendelea kueleza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hutuba yake ya kutuaga katika viwanja vya Arafat, khutbatu hijjatil wadaa, khutba ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaaga watu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akatuhutubia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, ayuha nnas inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, ayuha nnas, enyi watu, hakika si lengine, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali yenu, wa a'radakum, na heshima zenu, haramun, ni takatifu, ni tukufu, ni haramu, kahurmati yaumikum hadha, kama utakatifu na utukufu wa siku yenu hini, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu hunu wa Dhulhijja, fi baladikum hadha, katika mji wenu hunu wa Makka. Tukaeleza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzo ametueleza utukufu na utakatifu wa damu. Akatueleza ya kwamba damu ya Muislamu haifai kumwagika. Damu ya Muislamu ni damu ambayo kwamba ni takatifu. Ukubwa wake kama anavyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ubaya wa kumwaga damu ya Muislamu ni baya kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia la zawalu dunya khairun, kuliko mtu kumwaga damu ya Muislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza ameanza na damu. Na angalia damu inavyomwagika mashariki ya ardhi mpaka magharibi ya ardhi, kila mahali damu ya mwagika. Ukiangalia katika miji ya Waislamu damu ya mwagika, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhutubu mimi na wewe ya kwamba damu zetu ni haramu, damu zetu ni takatifu, tusimwage damu za Waislamu wenzetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, wa amwalakum, na hakika si lengine, mali yenu ni haramu, mali zenu ni takatifu, mali zenu ni tukufu. Katika mambo ambayo kwamba ni muhimu katika maisha ya wanadamu ni haya mambo matatu ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja. Tushaelezewa damu, na katika mambo muhimu ni mali. Bila mali hauwezi kujisongeza wewe maisha yako mbele. Bila mali hauwezi kuusongeza Uislamu mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, masahaba zake walikuwa hakuna kitu wamekikosa, imani zao zilikuwa ni thabiti. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua ya kwamba imani pia inahitaji mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya kwanza aliyoyaweka katika mji wa Madina ni soko. Lengo la lile soko ni kwamba Waislamu na maswahaba wake wawe na imani thabiti na wawe na uchumi mkononi. Imani ambazo kwamba amezijaza katika nyoyo zao, vile vile mali ajaze katika mikono yao, kwa sababu mali ilikuwa yakontroliwa na Mayahudi, na Mayahudi walikuwa wakifanya khiana katika biashara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha kuwekwe soko ili lile soko liwe ndiyo sehemu ya Waislamu kupata mali. Kwa hivyo mali ni sehemu kubwa katika sehemu ya maisha yetu. Na mali katika mambo ambayo kwamba yanafungamana na mali, jambo la kwanza, mali yanafaa yawe ni mali ya halali. Yale ambayo kwamba twayatafuta katika mali yawe ni mali ya halali. Ile biashara ambayo kwamba waifanya iwe ni biashara ya halali, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba yaumal qiyama hautaondoka pale mahala uliposimama kupelekwa peponi ama kupelekwa motoni mpaka uulizwe mali yako uliyachuma vipi na mali yako uliyatumia vipi. Kwa hivyo lile chumo letu ambalo kwamba twalitafuta tulitafute kwa halali, ndipo utakuta wake wa masahaba walikuwa wakiwaambia waume zao walipotoka kwenda kutafuta riziki, Ittaqullaha fina fa innana fala tut'imuna illa min halal fa innana nasbiru ala alami al-ju' wala nasbiru ala alami nari jahannam. Wake wa masahaba walikuwa wakiwaambia waume zao, ittaqullaha fina, muogopeni Mwenyezi Mungu juu yetu sisi, wala tut'imuna illa min halal, wala musitulishe isipokuwa cha halali. Fa inna nasbiru ala alami aljuu, hakika yetu sisi wake zenu na watoto wenu tuko tayari kusubiri njaa, tuko tayari kulala njaa. Walakin la nasbiru ala alami nari jahannam, lakini hatuko tayari kusubiri kuingia katika moto wa jahannam. Kwa hivyo chumo ambalo kwamba unalolitafuta liwe ni chumo la halali, biashara ambayo kwamba waifanya iwe ni biashara ya halali. Na upande wa pili, zile pesa ambazo kwamba wazipata, yale mali ambayo kwamba unayo yatumie katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhalilishia ufanyie kazi mali yako, fanya kazi ile. Na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekukataza usitumie mali yako katika sehemu ile, usitumie. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukirudi katika hadithi yetu na khutba yetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna dima'akum wa amwalakum, na mali yenu haramun, ni mali ambazo kwamba ni takatifu, ni mali ambazo kwamba ni tukufu. Maana yake ni kwamba yale mali yasiibiwe, ile ardhi ambayo kwamba unayo usidhulumiwe, property ambazo kwamba uko nazo zisichukuliwe, chochote ambacho kwamba unakimiliki kisichukuliwe na mtu mwingine. Mali yako ni haramu, mali yako ni takatifu, haifai kuibiwa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim, Suratul Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wasariqu, mwizi mwanamume, wasariqatu, na mwizi mwanamke, faqta'u aydiyahuma, kateni mikono yao, jazaan bima kasaba, haya ni malipo kwa yale ambayo kwamba wameyafanya. Nakala min Allah, hii ni adhabu na ni ghadhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha ya kwamba cha mtu si chako, mali ya mtu si yako mpaka akupe, ardhi ya mtu si yako mpaka akupe. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea hukumu ya kukata mkono, ili pindi unapokatwa mkono usiwe na hamu ya kuiba tena, kwa sababu yenye kuiba ni mikono. Kama hauna mikono hauwezi kuiba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake asema mwizi akatwe mkono. Yote ni kudiscourage watu kuibiana, watu kudhulumiana. Na ukiangalia katika mujtama leo, uwizi, corruption, watu kudhulumiana ardhi, Mayatima kudhulumiwa, yameenea kila mahali. Ukiangalia katika mujtama, uwizi umejaa. Angalia vijana wetu wazunguka na mavisu, waiba. Corruption imejaa. Angalia viongozi wetu katika serikali zao, angalia namna wanavyoiba, angalia mali ya umma namna wanavyokula. Mali ya umma wameyafanya ni mali yao. Rais wa Tanzania wa kitambo ama huyu wa sasa wa Zanzibar, Hassan Mwinyi, asema watu wana fikra ya kwamba mali ya umma hayana mwenyewe. Watu wana fikra ya kwamba mali ya umma hayana wenyewe. Ndipo ukaona wale wanasiasa pindi wanapoingia pale wadhani zile mali ni zao, lakini la, mali ya umma ni mali yetu sisi sote. Ukila pesa ya umma umekula pesa ya watu wote, na yauma alqiyama mbele ya Mwenyezi Mungu hawa watu wote watasimamishwa mbele yako uwalipe yale ambayo kwamba umewaibia, kwa sababu zile si pesa zako, yale si mali yako. Rais wa Kenya atuambia kila siku kwaibiwa 2 billion katika serikali yake, almost 750 billion per year inaibiwa, almost a third of the budget of Kenya inaibiwa kwa mwaka. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashaeka solution, tayari ashatupatia solution ya matatizo yetu. Tusidhulumiane. Mali ambayo kwamba si yako usichukue, ardhi ambayo kwamba si yako usichukue. Leo utakuta watu ambao kwamba wana vyeo katika serikali, kwa sababu ya cheo chake mtu yuko tayari kunyang'anya ardhi za watu, mtu yuko tayari kuforge documents akabadilisha zikawa zile ni ardhi zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi yake, man akhadha shibran min al-ardhi dhulman tuwiqahu ila sab'i ardhina yawm al-qiyamah. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man akhadha, yule ambaye kwamba atachukua shibran, shubiri moja. Shubiri moja ni kuanzia hichi kidole mpaka hichi kidole, shibran wahida, sehemu hii ni shubiri moja, minal ardhi, katika ardhi ya mtu, dhulman, kwa kumdhulumu, tuwiqahu yauma alqiyama ila sab'i aradhin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kipande cha ardhi atamkaba nayo, atamzungusha nayo katika mwili wake, kisha amburuze mpaka katika ardhi ya saba. Yule ambaye kwamba atachukua shubiri moja. Ni nchi ngapi hizi? Leo watu waiba thousand and thousand of acres. Leo watu waiba ardhi kila leo. Shubiri moja adhabu yake ni hini. Wewe uloiba ardhi eka 1000 utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu yaumul qiyama? Wewe ulodhulumu utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul qiyama? Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, inna dima'akum wa amwalakum haramun, mali ya Muislamu ni haramu, mali ya Muislamu ni takatifu. La yahillu malu mri'in muslimin illa an tibi nafsi, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, la yahillu malu mri'in muslimin, haifai, haifai, haifai kuchukua mali ya Muislamu illa an tibi nafsihi, isipokuwa yeye mwenyewe amekupatia, isipokuwa yeye mwenyewe ameridhia, isipokuwa yeye mwenyewe amekutunuku. La yahillu, si halali. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, mali ya Muislamu ni haramu, mali ya Muislamu ni takatifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, na heshima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anachunga maisha yetu, anachunga muamala wetu. Kwanza amekataza damu zetu zisimwagwe, kisha akakataza mali yetu yasiibiwe, akakataza ardhi yetu tusinyang'anywe. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza heshima zetu zisivunjwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, wa a'radhakum haramun, heshima ya Muislamu ni haramu, heshima ya Muislamu ni takatifu, haifai kuvunja heshima ya Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukataza heshima ya Muislamu isivunjwe, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba yatosha ya kwamba mtu aitwe ni mrongo kwa yeye kuzungumza kichochote anachokisikia. Chochote unachokisikia wewe wazungumza, chochote unachokisikia kuhusu mtu wewe wakitangaza, posti yoyote unayoiona wewe waisambaza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wewe yatosha kuitwa mrongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man tatabaa aurata akhihi almuslim tatabaa Allahu auratahu, wa man tatabaa Allahu auratahu yufdhihuhu Allahu walau fi jawfi baitihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atutahadharisha mimi na wewe, man tatabaa aurata akhihi almuslim, yule ambaye kwamba atakuwa anafuata aibu ya ndugu yake Muislamu, yule ambaye kwamba anatafuta ila ya ndugu yake Muislamu, makosa ya ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafuatilia aibu zake. Sehemu ya pili mbaya zaidi, waman tatabaa Allahu auratahu, na yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu takuwa anamfuatilizia aibu zake, Mwenyezi Mungu atamfedhehesha walau fi jawfi baitihi, hata kama ni ndani ya nyumba yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya huna maana mbele ya watoto wako, huna maana mbele ya mke wako, huna maana mbele ya familia yako, kwa sababu ya kufuata aibu ya ndugu yako Muislamu. Leo ni watu wangapi wana tabia kama hizi? Ni Waislamu wangapi leo wanatafuta aibu za wenzao? Wanaangalia wenzao wanakosea wapi, wakawa wanatangaza. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufedhehesha walau fi jawfi baitihi, hata kama ni katika ndani ndani ya nyumba yako. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatukataza mimi na wewe tuketi mabarazani, iyakum waljulusa fi turuqat. Mtume sallallahu alayhi wasallam Ametukataza kuketi vibarazani, kwa sababu vibarazani ndipo watu husengenyana, watu hutafuta aibu za watu, watu hutoa aibu za watu. Leo ukitaka kujua habari za mtu, tafuta kibaraza uketi, utapata. Ukitaka kujua mtu fulani anafanya nini, tafuta baraza, utaelezewa kila kitu kuhusu yule mtu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza mimi na wewe kuketi vibarazani. Na ikiwa tutaketi vibarazani, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kupatikane haya mambo: amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar. Ikiwa wataka kuketi kibarazani, amrisha mema, kataza maovu. Kama wataka kuketi kibarazani, kama wataka kuketi kibarazani, ghadhul basar, funga macho yako, kaful adha, ondoa udhia. Na kama wataka kuketi kibarazani, pokea salamu. Hayo mambo matano peke yake ndio ruhusa ya kuketi kibarazani: amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar wa ghadhul basar wa kaful adha, na mtu kupokea salamu, wa raddu salam. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal islam, tusikae vibarazani tukawa tunazungumza maneno ya watu. Tusiwe ni wenye kuchukua maneno ya watu hatujahakikisha ukweli wake tukapeleka mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba yeye ametuchukilizia sisi tusifanye mambo matatu: qila wa qal wa idha'at almal wa kathrata as-su'al. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia inna Allaha kariha alaykum thalath, ama kariha lakum thalath. Mtume sallallahu alayhi wasallam amechukia sisi kwetu sisi mambo matatu: qila wa qal, imesemekanwa amesema nani? Kumesemekanwa amesema nani? Kama tunavyoona kila ikifika wakati wa mwezi, mwezi umeonekana na nani? Umeonekana, naam, na nani? Qila waqal, wazungu wanaita hearsay. Wa idha'at almal, na watu kupoteza mali. Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali ukawa wewe unayatumia kwa njia ambayo kwamba haitakikaniwi. Wa kathrata sual, na wingi wa masala. Leo tunauliza masala ambayo kwamba hayatunufaishi, kama wale ambao kwamba ashay'u bishay'i yudhkar. Mtu auliza shetani ana mke, alitoa mahari pesa ngapi? Sasa ukijua ya kusaidia nini? Nabii Allahi Musa fimbo yake ilikuwa ni ya mti gani? Au ukiambiwa itakusaidia nini? Tungu wa Nabii Allahi Suleimani walikuwa ni wa nchi gani? Ukiambiwa itakusaidia nini? Kathratu sual, kuuliza masuala ambayo kwamba hayana maana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya mambo matatu ya kwamba inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba damu ya Muislamu isimwagike na heshima ya Muislamu isipotee na mali ya Muislamu isiibiwe. Tukimalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyakusanya haya mambo matatu katika hadithi ya Muflis. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba zake, ataduruna manil muflis, je, mwajua ni nani aliyefilisika? Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, muflis ni yule ambaye kwamba la dirhama wala dinar, ni mtu ambaye kwamba hana pesa Hana dirham, hana dinar, hana ardhi, hana mali. Huyu ndiye muflis. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia sivyo. Muflis aliyefilisika ni yule ambaye kwamba atakuja yauma alqiyama bisalatin wa zakatin wa sadaqatin. Muflis ni yule ambaye kwamba atakuja yauma alqiyama hakuna aloswali kama yeye, katika walofunga hakuna amwezaye, katika kutoa hakuna amwezaye. Amejenga misikiti, amejenga madrasa, amefukua visima, ameenda umra kila mwaka, ameenda haji kila mwaka, yote ambayo kwamba ni ya ibada ameyafanya. Lakini ana illa moja ama ana illa nyingi. Atakuja na haya yote, lakini atakuja na mengine. Shatama hadha, qadhafa hadha, akala mala hadha, dhalama hadha. Muflis atakuja na amali njema zote za ibada, isipokuwa atakuja yauma alqiyama na amali zake njema, amemtukana huyu, amemdhulumu yule, amekula mali ya yule, amemnyang'anya yule. Hija yako ya kila mwaka haikukusaidia, umra yako ya kila mwaka haikukusaidia, kujenga kwako misikiti kila leo haikukusaidia, kwa sababu ya tabia yako mbovu, kwa sababu ya moyo wako mchafu, kwa sababu ya dhulma yako juu ya watu. Wale ulowadhulumu yauma alqiyama wataletwa mbele yako. Yale ambayo kwamba ni mema umeyafanya kwa kiasi ya dhulma ulowafanyia, yatachukuliwa yale mema wapewe wao. Ikiwa umeswali na umedhulumu, yule ulomdhulumu atapewa swala yako. Ikiwa umetoa sadaka na umenyanyasa na umetukana, yule ulomtukana ataletwa yauma alqiyama, zile khairati zako atapewa yeye mpaka zitamalizika, alafu yale madhambi yao utapewa wewe uliyedhulumu, utapelekwa motoni. Umeenda umra, umeswali, umefunga, lakini kwa sababu ya dhulma yako, kwa sababu ya mdomo mchafu wako, na kwa sababu ya moyo mbaya wako, itakuwa ni sababu wewe kupelekwa motoni. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuheshimu mali ya watu, atupe taufik ya kutodhulumu ardhi za watu, na atupe taufik ya kutovunja heshima za watu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.